Nandy ampatia zawadi ya tofauti na ya kipekee kabisa mume wake Billnass, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia amempa masharti magumu kweli kweli katika hiyo zawadi ambayo amempatia. Na anasema zawadi ya tofauti kwa sababu tumeweza kushuhudia wapenzi wengi sana huko mtandaoni endapo wakiposti zawadi ambazo wamepewa ama wamezitoa kwenda kwa wapenzi wao, inakuwa ni maua. Awali zawadi nyingi sana zilikuwa ni maua, mpaka watu wengine wakawa wanasema jamani, hebu punguzeni sasa kutoa maua, maana hayana issue yoyote, yani mwisho wa siku yanakuwa tu yananyauka. Hebu toa ile zawadi ambayo inaweka kumbukumbu, hata siku ukija kuitumia tena unajua yes, this is the gift from someone, naona na issue nyingine kama hizo, kuliko ua. Yani epuka kutoa zile zawadi ambazo hazina maisha ama hazidumu, unaona, yani hazitokuwa tena kuja kuwa ukumbusho. Kwa hiyo tumeona sasa hivi wengi wao wakitoa zawadi kama nguo, viatu, vitenge na kadhalika, japokuwa maua yatakuwepo humo ndani, lakini ile package itakuwa imekamilishwa na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kweli kabisa vinaweka ukumbusho. Lakini kwa Nandy hajafanya kitu hiko kwa mume wake mtarajiwa ambaye ni Billnass, jambo ambalo limezua kidogo mjadala, ama kila mmoja anashangaa jamani, ni namna gani, vipi, mbona Nandy kama unamuendesha mwenzako hivi, huku wengine wakisema na maana ujauzito ndio unakutuma ufanye vitu hivi, kila ambacho unakipenda wewe ndio unategemea kwamba mwenzako naye pia atakipenda, japokuwa ni zawadi ya thamani kweli kweli kuliko vitu vingine. Yani pesa ya hii zawadi ambayo ameinunua Nandy na kuweza kumpatia Billnass na hisi na thamani zaidi kuliko angemletea hivyo vitu, labda ningemletea sijui viatu ama ni nini. Ni zawadi yenye thamani, lakini baadhi ya watu wame criticize kweli kweli, wanasema bana, hivi kweli umpe mtu zawadi ya ndege, hao ndege eti hawezi kukaa nao, hawezi kuwahudumia mpaka hakikishe wanakuwa kweli, ni mimba ndo inakupelekesha ama vipi? Unafahamu Nandy sasa hivi ana ujauzito ambao si kificho tena, ni dhahiri kabisa. Hata ikitokea ametoka hivi hadharani inakuwa ni jambo ambalo linaonekana ni nguo zimeshaanza kumsaliti ama kumuumbua. Kwa hiyo ni watu ambao kama nilivyokuambia awali, ni watu ambao wapo katika hatua fulani hivi nzuri kweli kweli, na tutarajie mengi sana kutoka kwao. Sasa Nandy alichokifanya, amempatia Billnass zawadi ya kasuku wawili. Unafahamu kasuku katika jamii za wengine ni ndege ambao wanawatunza vizuri, lakini wana maana kweli kweli. Hao wanakuwa ni kama walinzi, walinzi si walinzi, lakini wanakuwa ni kama ukikaa nao ukiwakuza vizuri wanakuwa ni wanafamilia wazuri sana, kwa maana kwamba inafikia stage mpaka wote wanakuwa wanaongea lugha yenu nyinyi inakuwa ni lugha yao, na wanakuwa wanaelewa kila kitu kinachoendelea. Hata kama ukiona kitu kibaya wao wanakuwa wanakwambia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yani mpaka wafikie hatua ya kuongea. Kwa hiyo inakuwaga ni process kubwa sana. Kwa Nandy ametoa hiyo zawadi ya kasuku wawili kwenye kikapu chake, then akaandika hivi kwenda kwa Billnass. Akaandika zawadi yake: nimemwambia hawa wakue na sisi mpaka mwisho wa maisha yetu. Nimewachukua wadogo ili watunze kwa moyo wake wote, wakue mpaka wafikie hatua ya kuongea tukiwa pamoja. I hope atawatunza kama anavyotunza mapenzi yetu. Akamtagi pale Billnass na akatagi makopa makopa. Ni ujumbe ulioshiba, ni ujumbe wa huba ama mahaba. Yani mtu kwa mpenzi wake ameweka hiyo zawadi na kuambatanisha na maneno haya, kwa maana kwamba amempatia hawa kasuku ni zawadi kwake, lakini kwa masharti ya kwamba wakue mpaka mwisho wa maisha yao, yani mpaka mwisho kabisa. Na maana Nandy na Billnass tusitegemee kwamba ataachana leo wala kesho, kwa sababu hapo ndo maisha yao ni ya milele katika stage ambayo wamefikia, japokuwa bado hawajafunga ndoa, lakini walipotoka hope tunafahamu kabisa. Kwa hiyo walipopafikisha ni padogo mno, japokuwa ni pakubwa katika ulimwengu wa sasa hivi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatamani mwenzake limpate zuri. Akiwa anaona tu kwamba kuna mambo fulani vya mazuri mazuri, basi atafanya kila njia ili aweze kupindua. Kwa hiyo tuna kila sababu kuendelea kuombea. Lakini ishu kubwa ni hapa ambapo Nandy ameambatanisha hiyo zawadi yake na maneno hayo, Mpa masharti Billnass juu ya hii zawadi, kwa maana ya kwamba aweze kuitunza mpaka mwisho wa maisha yao, na amewachukua wadogo ili aweze kuwatunza kwa moyo wake wote mpaka wafikie hatua ya kuongea. Hawa kasuku kuna hatua fulani wakifika wanakuwa wanaongea wakiwa pamoja. Ni ndege fulani hivi, nao pia ni kama wana ishara ya mapenzi mapenzi hivi. Kwa hiyo ndo hivyo anakwambia amempa hayo awatunze, na anatumaini kabisa atawatunza kama anavyotunza mapenzi yao. Na ni kweli Billnass anajitahidi kweli kweli kwa Nandy. Ukitaka kufahamu hayo basi pitia historia yao ya mahusiano, japokuwa ups and down nyingi sana, walisha break up mara kadha wa kadha, wakaja wakarudi, na mpaka sasa hivi mambo yao yako official kabisa, familia zote zinatambuana na pete na mahali tayari vimeshapelekwa kule kwa Nandy na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii zawadi bana, kama nilivyokuambia awali, ni tofauti kabisa na zawadi nyingine ambayo watu wengi sana wamekuwa wamepokea kutoka kwa mabebe wao. Watu wanasema jamani, hivi kumbe sasa yale maua ina maana sasa hivi yataanza kupotea potea, kwa sababu unajua bongo kikianzishwa kitu fulani tu basi na wewe unakuwa unafuata. Lakini hakuna maisha mazuri kama ya kuwa unique. Yes, kwa maana kwamba sio kila zawadi basi ni ua ama ni saa ama ni kiatu. Kuna zawadi nyingine ambazo ni hizi zina thamani kweli kweli, lakini zina maana kubwa sana. Watu wakaanza kusema jamani, Nandy, ina maana mimba yako kweli. Kuna wengine wameona kama ni kitu cha ajabu na kuona kama mimba ya Nandy imependa kasuku ama ndege. Unajua mtu ukiwa katika hali ya ujauzito kuna baadhi ya vitu ambavyo kwako unavipenda na hauvipendi, na kile ambacho unakipenda basi unatamani kiwe karibu yako zaidi. Kwa watu wanasema kwamba mimba yake imependa sana kasuku na ndio maana ameweza kuwanunua ili mradi tu aweze kufanya nini, kukaa karibu naye. Lakini pia amesema sasa hivi umeanza kasuku, basi baadaye tunaamini kwamba utatuletea bata. Anyway, huyu alikuja hapa aka comment akasema kwamba ukiweza kufuga huu toto ndege tunakuletea bata. Yani anaongea sana Billnass hapa. Huyu hapa akasema reporter. Anyway, huyu alikuja anasema tunapelekwa kwenye movie za Kihindi sasa. Mwingine akasema kwa hiyo Billnass kama bwana mifugo, si ndio eh? Yani kwamba Billnass amekuwa bwana mifugo. Mwingine alicomment hapa akasema vimbea hivyo vinatoa taarifa zote. Huyu anasema CCTV kamera wanarekodi kila tukio. Wafahamu hawa ndege nimekwambia wanakuwaga ni kama walinzi fulani hivi, kwamba chochote kile kitakachotokea hapo ndani usitegemee kwamba ukirudi hautopata taarifa. Ni kwamba hawa wanakuwa ni hivyo, kwa ndio maana watu wanaita ni vindege fulani hivi vimbea mbea. Huyu hapa anasema unafuga bila kujua. Mwingine akasema kuna watu wanapendana alafu kuna sie wa mchongo. Huyu alicomment akasema sasa ata anyway, anasema sasa ataangalia kuuza cover ama ulezi wa hao watu. Huyu I mean wa hao ndege. Huyu anasema sasa mtakuja kusema hawapendagi kiki. Wengine wanafikiria kwamba hiyo ni kiki. Huyu anasema sasa kasuku wa nini kwa geto la msela? Zawadi nyingine tunazipokeaga tu ila hatuzipendi. Huyu hapa anasema ameanza kuleta mapenzi ya kidhungu jamani. Kaka eti atateseka haya, mara kesho kutwa wapate korona wafe jamani, kuachika huko. Maana ya kwamba kwa kuwa amemwambia atunze na hajasema kwamba endapo asipowatunza ama wakifa atapata kitu gani, lakini wengi sana wanasema jamani, mambo hayo huwa mtu unavyofanya hivyo alafu end of the day masharti yakawa haujafanya kile ambacho uliambiwa, kwa sababu hii ni mtihani mzito sana kupewa hiki kitu ukitunze mpaka mwisho wa uhai wenu. Misi ni kwamba ukija ukidelay kidogo tu ni lazima kesi itakuja juu yako, unipendi wewe, ndio maana hujafanya kile, ufanyi hivi na vitu vingine kama hivyo, na endapo atakufa basi penzi nalo limekufa. Kama wale ambao wanaleteana samaki, unajuaga vile na wale ambao wanaleteana samaki kwenye kile kijumba chao, maana kwamba anakuletea samaki wawili, uwatunze hao wale washibe, kitokea mmoja amekufa, basi jua kwamba hata penzi letu pia litakuwa limekufa. Na ni kweli sometimes huwa inatokeaga hivyo. Matunzo ya hivi vitu vinakuwaga ni vigumu sana sana, ila yamempatia kasuku, watu wanasema jamani, hizi zawadi nyingine hapana kwa kweli. Wanasema hao ukichiti wanasemaga, unaona. Mwingine akasema mwanamke akiwa na hela anakufanya mfugaji bila kujua. Wanasema wewe jamani, wewe mbona umefikia huko, Bongo jamani. Mwingine alicomment akasema Nandy anajitahidi kwa kweli kunogesha penzi, ndoa ngumu jamani kuipata tunasota. Sasa ukiona mwanamke kawekwa ndani kawa mke wa mtu, hiyo ni strong woman, maana amepita milima na mabonde. Huyu anasema zawadi katoa yeye, kuposti nako anaposti yeye. Lakini pia kwa upande mwingine unajua Billnass amejibu. Yes, Billnass kupitia Insta story yake na yeye amemjibu ni kwamba ameipokea zawadi, kiashiria cha kwamba hiyo zawadi ameipokea. Alichokifanya yeye ame screenshot ule ujumbe wa Nandy kwa hiyo zawadi, then akaandika my woman my everything, kwa maana kwamba mwanamke wake ndiye kila kitu kwake, yani mwanamke wake ndo kila kitu kwake, kwa maana kwamba atakachokisema yeye basi hawezi kukipinga na atafanya sawa sawa na alivyoambiwa. Na unafahamu mwanamke akiwa mjamzito basi kweli kweli unatakiwa ukifanya kile anachokitaka yeye. Kwa ndo hivyo jamani, iko hivi. Billnass ameipokea hiyo zawadi kwa kuthibitisha kwamba mwanamke wake ndiye kila kitu, kwa hiyo atafanya kile kitu ambacho Nandy amekiagiza, kwa maana kwamba hao awatunze mpaka wawe wakubwa, mpaka waanze kuongea na kama anavyotunza mapenzi yao, na amesema kabisa anaamini kwamba atafanya hivyo. Siku hazigandi na sisi bado tupo, wakikuwa hawa tutaendelea kuona. Je, wasipokuwa ikatokea shida yoyote wakafa, penzi litakuwa limevunjika? Hatujui. Anyway, achilia comment yako hapo niambie, je, ingekuwa ni wewe umepewa zawadi hizi jamani, ungezipokea? Ila kuna wanaume wengine jamani kabisa wana panic, ndundi kabisa ngumi, unanileteaje mimi vitu vya ajabu kama hivi? Sababu tayari tumeshaweka katika fikra zetu zawadi ni vitu fulani hivi, na maana hii inaweza isiwe zawadi bali mtu unampa sharti fulani, mpaka wengine wanaanza kusema sasa huyu atadili na simu kweli, simu zake zile Nengatronics, au atadili kwenye ufugaji tena. Achilia comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.